Mkutano huu au lengo la mkutano huu ni kuvutia fursa zilizopo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi moja moja. Badala ya kila mmoja kuandaa kongamano lake, unajikuta huwezi kufanikiwa sana. Kwa ndio maana iliamuliwa basi ni vyema kama nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia mpango wetu wa ukuzaji na uvutiaji wa biashara na uwekezaji katika nchi za Afrika Mashariki, basi ikiwezekana tuvutie fursa za biashara na uwekezaji nchini kwetu, nchi hizo sita za Afrika Mashariki kwa pamoja. Na ndio maana mmeona na mimi nilichokifanya leo hii, ni kumwakilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwa mgeni rasmi kwa ajili ya kongamano hili muhimu la kihistoria ambalo tunaamini litatupa fursa nyingi. Kwa kweli ni faraja sana. Na binafsi nimetumia muda mwingi pamoja na kuvutia fursa hizi za Afrika Mashariki kuelezea tuna fursa zipi. Nimetumia muda mrefu kuelezea zaidi fursa zilizopo katika uwekezaji kwa upande wa Tanzania na biashara. Na ukiangalia kikubwa, wengi walikuwa wakilalamikia mazingira ya biashara na uwekezaji. Na wote mtakubaliana na mimi, tangu Mheshimiwa Rais Magufuli alipoingia madarakani, mengi yamefanyika. Amechukua hatua nyingi za makusudi. Ukiangalia kwa miaka hii mitano, hakuna kodi yoyote mpya, hakuna tozo yoyote mpya ambayo ameianzisha au mawaziri wake kupitia sekta mbalimbali zimeanzishwa. Lakini utashangaa kwa miaka miwili, si rahisi taifa lolote, haswa mataifa haya ya kwetu machanga ambayo yanategemea kodi katika uchumi wake, kuamua kufuta chanzo chako cha mapato. Lakini kupitia uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wa Fedha ambaye anamsaidia kwenye eneo hili na kutushauri, ameweza kukubali tozo, kodi zaidi ya 168 zimefutwa ndani ya miaka miwili. Ukiangalia katika kilimo peke yake kulikuwa na zaidi ya tozo 146, lakini ndani ya mwaka mmoja tozo za sekta ya kilimo peke yake 105 zimeweza kufutwa. Kwa ambacho napenda kuhakikishia wafanyabiashara, wawekezaji, ndugu zetu wananchi wengine ambao bado hawajaanza biashara au uwekezaji, lakini wangependa kujiingiza katika biashara na uwekezaji, tuhakikishie kwamba kama taifa hakuna sekta ambayo ni ya mtu mmoja. Hakuna mtu ambaye hawezi kufanya biashara. Hakuna mtu ambaye hawezi kufanya uwekezaji. Mimi naamini na ningependa kujenga hii chachu na fikra kwa Watanzania. Tuanze mapema. Usisubiri mpaka unazeeka, fursa zinakupita, ndio unasema na mimi sasa nijiingize katika biashara na uwekezaji. Lakini sambamba na hili nipende tu kusema kama serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, maana uwekezaji na biashara inahitaji mitaji. Tunaendelea kuzijengea uwezo benki zetu za kibiashara, benki yetu ya kilimo, benki yetu ya uwekezaji wa mitaji ya TIB, benki zetu za Posta, Azania na nyinginezo. Lakini vile vile kwa sasa kuna mfuko mpya au fungu jipya limejitokeza kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, NSSF, Azania, SIDO, VETA pamoja na baraza letu la wananchi kiuchumi linalowezesha wananchi kiuchumi UNEC, wameanzisha mfuko mwingine maalum utakaosaidia watu wanataka kujikita kuanzisha viwanda vya kati na viwanda vya juu. Na kupitia mfuko huu kutakuwa na viwango vya aina mbili. Kiwango cha kwanza kitakuwa ni mikopo ya milioni 8 mpaka milioni 50. Na kiwango cha pili kitakuwa ni mikopo kuanzia milioni 50 mpaka milioni 500. Na kupitia mikopo hii hakuna rehani au Kiingereza collateral au dhamana, si ndio? Utapewa mkopo bila kuhitajika kuweka dhamana. Na kwa wale ambao tayari walishaanza uwekezaji au walishaanza biashara, anaweza kaenda yeye kama yeye. Lakini kwa wale ambao ndio kwanza wanataka, maskini kwanza wanachipukia, ni kitu kipya, wale ndio watakaohitajika kwenda kama kikundi. Ukienda ofisi zetu za SIDO, ukienda ofisi zetu za VETA, ukienda benki ya Azania, ukiulizia fungu hili ambalo limeanzishwa tarehe 22 mwezi wa pili, mtaweza kuhudumiwa na kusaidiwa. Kwa hiyo nipende kutoa rai, vijana wetu wengi wamekuwa wakilalamika hawana dhamana. Wako wengine walikuwa wanafikia hata kudiriki kusema vyeti vyao vya vyuo vikuu au vya elimu ya juu vitumike kama dhamana. Fursa kama hizi zimefunguka na huu ni mwanzo tu. Iko mifuko zaidi ya 17 imekuwa ikisaidia kuwezesha wananchi wetu kiuchumi. Mimi naomba nitoe rai kwa Watanzania, itakuwa haina maana mfuko huu umeibuka alafu hakuna Watanzania ambao wanautumia. Lakini bado ukiangalia katika benki ya Azania na benki zingine za kibiashara, NBC, NMB, benki ya Posta, benki ya Kilimo na nyingine nyingi, bado kama serikali tumejaribu kupunguza riba kupitia Benki Kuu na tumeendelea kutoa masharti kwa benki zetu za kibiashara na wenyewe waone umuhimu wa kupunguza riba.
Haina maana serikali kupitia Benki Kuu imepunguza riba ambao wanakopeshwa wao zile fedha, alafu wao wanajikuta bado riba wengi ziko pale pale asilimia 16 au juu. Na kama serikali kupitia Wizara ya Fedha inaendelea kuchukua hatua pamoja na Benki Kuu kuhakikisha kwamba kweli riba zetu zinakuwa ni riba ambazo zinahimilika, lakini riba ambazo kweli zitaweza kuchochea sekta binafsi ya Tanzania. Lakini la pili nilieleza nikirusha kwenye mkutano huu husika, zaidi ya kampuni 20 ziko hapa. Wengi mnafahamu kampuni ya Volvo, wengi mnaifahamu kampuni ya Scania, ukiangalia walishakuwaga na kiwanda hapa, na kesho actually nitakuwa na mkutano nao Scania binafsi tena nje ya mkutano huu saa 5 kuendelea kuwashawishi zaidi, wameonyesha nia ya kurudi kuunganisha malori yao na magari yao hapa. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia hao Scania, Volvo, lakini na wengine wengi, tukiamini kwamba fursa nyingi zaidi zitaweza kufunguka. Lakini la pili, wako MTI Investment ambao nimezungumza nao pia, ambao wengi mnawajua Soko Makeup, mtakuwa wale ambao wataalamu wa urembo mtakuwa pia mnawafahamu. Wanaanzisha mfuko mahususi kwa ajili ya kutafuta fursa za mitaji kwa ajili ya uwekezaji, na naamini itakuwa ni fursa kubwa. Ukiangalia nchi zetu za Sweden na Nordic wana mitaji mikubwa, lakini wengi wamekuwa wakitumia mifumo ya equity, kwa maana ya kwamba anakuja naye kuwa ni mbia kwenye kampuni yako au kwenye uwekezaji, inawezekana hata kwa miaka 5 au miaka 10, alafu faida yake au ile mkopo wake ukisharudishwa anaweza kama kukuachia kampuni au uwekezaji wako. Ona kwenyewe ni maeneo ambayo tutaendelea kuwasimamia na kufuatilia ili kuhakikisha kwamba hao MTI Investment lakini na wawekezaji wengine wanaosaidia kutoa fursa katika mitaji basi walau waje kusaidia Watanzania.